Ilikuwa ni sehemu tu ya enforcement ya kuangalia utaratibu tu, kwa sababu ilionekana kama kulikuwa na machafuko fulani, kuangalia utaratibu jinsi gani watu waishi vizuri. Sisi Wizara ya Muungano tunahamasisha watu wote wa pande zote mbili za Muungano waweze kushiriki katika utunzaji wa amani, kutoa elimu sahihi na kuelimishana, lakini na kila mtu aweze kutii sheria bila shuruti.
Ni kauli ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo akifafanua kuhusiana na ujenzi wa daraja kutoka Zanzibar mpaka Tanzania bara, lakini ikaingia ishu ya kuhusiana na video clip ambayo iliwahi kusambaa mitandaoni ikionyesha raia ambao ni jamii ya Wamasai wakibishana na askari kuhusiana na kubeba silaha. Lakini pia ufafanuzi ulitolewa na viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, amelizungumzia hilo akieleza mafanikio ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika upande wa Maasai, nadhani watu wengi wameona ile clip ilitokea kule. Jambo hili nizungumze, huenda ni jambo la vyombo, sawa, basi kuyo singine na nini na watu husika. Jamani, hata ukienda pale Kariakoo unaweza kukuta mtu mama ntilie ana mkapo wake wa mgambo wa jiji wameharibu mali zake. Na hili sio upande mmoja, maana nizungumza ni sehemu mbalimbali. Isipokuwa jambo hili tumeliona, na kubwa zaidi ilikuwa ni sehemu tu ya enforcement ya kuangalia utaratibu tu, kwa sababu ilionekana kama kulikuwa na machafuko fulani, kuangalia utaratibu jinsi gani watu waishi vizuri. Sisi Wizara ya Muungano tunahamasisha watu wote wa pande zote mbili za Muungano waweze kushiriki katika utunzaji wa amani, kutoa elimu sahihi na kuelimishana, lakini na kila mtu aweze kutii sheria bila shuruti. Vyombo mbalimbali vitaweza kufanya kazi zao, lakini tuseme kwamba katika ajenda ile kilichotokea pale sijajua nani hasa halisi nini, lakini kikubwa ni kwamba kila vyombo vimeambiwa kwamba vitekeleze wajibu wao bara na visiwani bila kumnyanyasa yoyote. Kwa sababu hata ukiangalia kuna sehemu zingine sio Zanzibar tu, hata upande huku unakuta wakati mwingine kuna migongano inatokea hivi baina zingine ya wakulima na wafugaji, zingine na vyombo na jeshi la polisi au vyombo vingine. Kwa hiyo unaona kwamba hii ni sehemu ya enforcement ya usimamizi wa sheria, lakini kubwa zaidi sisi kama ofisi ya Muungano tunasema kwamba Watanzania tuna kila jukumu la kulinda amani na utulivu wa nchi yetu, lakini tuna kila jukumu la kutii sheria zote zilizoweka, lakini kulindana utu na heshima ya kila mmoja wetu. Tukifanya hivi, muungano wetu utaendelea kudumu milele na milele. Swala la daraja, hii yote ni mipango, sawa? Yote ni mipango. Siwezi kulitamkia mimi hapa kwa sababu lina sekta muhimu na mipango mahususi. Kikubwa ni kwamba inawezekana ikawa ni ndoto ambayo ni ndoto njema. Tuiache kama ni ndoto njema, pale huenda mambo yatapokuwa vizuri, ndoto hiyo ikiwa imekamilika itakuwa ni jambo la heri zaidi. Ni ndoto nzuri. Na kweli tukitengeneza daraja itakuwa ni ndoto njema. Lakini kimoja nani, mimi kama nikiwa waziri wa mazingira na muungano nasema kwamba hii ni ndoto njema, tuiache serikali iweze kuangalia pale sengine itapoona kwamba muda muafaka unafaa na resources zimepatikana za kutosha, serikali itafanya maamuzi sahihi katika upande huo. Na hasa naomba nizungumze, nilitoa takwimu hapa mwanzo kwamba kipindi hichi tumeweza kutatua takriban kero ziko 15, japokuwa nyingine imegawanyika A and B, karibuni kero 15 za muungano. Sio jambo dogo ndani ya kipindi cha miaka mitatu, ni mafanikio makubwa. Manake zaidi ya nusu za kero za muungano zimetatuliwa katika kipindi hichi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo juhudi ni kwamba lini tutamalizana nazo hizi. Naomba niwaambie, juzi juzi tulikuwa na kikao kule Zanzibar kuhusu kero hizi hizi, na naomba niwahakikishie Watanzania kwamba kazi inaenda vizuri, na ningependa kuzitaja kwa ufupi tu. Kuna utekelezaji wa sheria ya Tume ya Haki ya Binadamu na Utawala Bora ili kwa miongoni mwa hoja, lakini utekelezaji wa Merchant Shipping Act katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, ya ambayo Zanzibar kujiunga katika hiyo taasisi, lakini ushirikishwaji wa SMZ kwenye masuala ya kitaifa na kimataifa, hii miongoni mwa kero iliyopatiwa ufumbuzi. Ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, hii ni miongoni mwa hoja. Gharama za kuboresha kushusha mizigo bandari ya Dar es Salaam kwa mizigo inayotoka Zanzibar, lakini utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja miongoni mwa hoja. Uvuvi kwenye ukanda wa Bahari Kuu, kuna swala la uingizaji wa maziwa kutoka katika soko la Zanzibar, kuna ajira kwa watumishi wa Zanzibar katika taasisi za muungano, kuna mgawanyo wa mapato yatokanayo na misamaha ya kodi ya fedha kutoka IMF na maeneo mengine kwa ujumla wake.
Kwa hiyo niseme kwamba nitaka kusema kwa ufupi ni kwamba hizi ni miongoni mwa changamoto au hoja ambazo zimepatiwa ufumbuzi. Na juhudi za kulimaliza ni kama nilivyosema pale mwanzo, kazi kubwa inaendelea kufanyika. Tumebakisha na hizi hoja nne ambao kazi inaendelea kufanya vizuri chini ya Daktari Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndio mwenyekiti wa kikao cha kamati ya pamoja.